Na mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu wa Spoga Online bwana, tupo hapa Ubungo Maji, tumekuja kuzungumza na wanamichezo wenzetu. Wapo mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wapo mashabiki wa Young Africans ambao wanakaa hapa wakizungumza kuhusiana na timu zao na maendeleo ya timu yao. Niko bwana na mzee wangu hapa Benjamin, mtaalam kabisa bwana, ambaye anazungumza naye. Vipi mtaalam?
Salama kabisa, kama kawaida, ashukuru Mungu.
Kama kawa, mambo anasemaje bwana? Bwana, tuanzie kwanza, maanake nimeambiwa una haraka sana. Tuanzie kwanza kwenye chama lako. Nimeambiwa wewe ni mshabiki wa mnyama kabisa.
Mimi ni mnyama alialia, wala sio kubahatisha.
Bwana, jana mmecheza mchezo wa kirafiki na mchezo ambao na timu ya daraja la pili mmeifunga goli 3, lakini wenzenu wameibeza sana, kwa maana wakifananisha mechi ambao walianza kucheza wao kule dhidi ya Augsburg, timu kutoka Ujerumani, lakini nyinyi mmeenda kucheza na timu daraja la pili, wanaona kwamba ni kama sio kipimo sahihi. Wewe una kitu gani ambacho unaweza kusema?
Hao wanachoongea ni kitu ambacho hawakielewi. Sisi tumekwenda kiutaalamu zaidi, hatukwenda kufanya pre-season ya mashindano pale, tumeenda kutengeneza mbinu. Sisi tuna timu mpya, tunaijenga, tunaiandaa. Ni sawa na mgonjwa, ukitoka kuumwa uwezi ukafikia kwenye chakula kigumu, inabidi uanze na chakula laini, hatimaye utafikia kwenye chakula kigumu. Wao wasiwe na hofu, tutawafikia tu hiyo tarehe 8 na jibu lao watalipata. Sisi tunaandaa timu, na kuandaa timu lazima uanzie kwenye daraja la chini, uwezi ukaanzia kwenye daraja la juu. Tumewaona wao kwenye mechi yao, Okaboka yule katoka kwenye mazoezi makali, kapiga shuti, kaomba atolewe hesabu. Ni vitu ambavyo vinatokea kwa mchezaji.
Shadrack Boka.
Kwa hiyo wao wasiwe na wasiwasi, watusubiri tarehe 8 tutawapa majibu.
Umesema mnaandaa mbinu kuelekea tarehe 8. Hizi mbinu ambazo kwa namna ambavyo umeona mechi ya kwanza mmecheza, mmepata matokeo ya goli 3, inakupa taswira gani kuelekea katika tarehe 8 dhidi ya Young Africans, mtani wenu ambaye ameonekana kuwa katika kiwango bora sana?
Sisi imetupa mwanga mzuri, kwa sababu inaonekana kwamba wachezaji hawa hatukuleta wachezaji wa kubahatisha. Tumeleta wachezaji ambao wanajua kabisa kwamba wamekuja kufanya kitu gani. Na wachezaji hawa wametoka kwenye vilabu vyao, wametoka kucheza mpira. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni muunganiko tu. Inaonekana kwa mechi ya kwanza tayari wanaingia kwenye kichwa cha mwalimu, wanaingia kwenye mbinu za mwalimu. Kwa hiyo ni juhudi ya mwalimu sasa kufanya kazi, huyu akae wapi, huyu aende upande gani, ndio kilichobakia. Kwa hiyo swala la mpira wanalijua, swala la kucheza wanafahamu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 3 Simba Day tutaanza kuwapa majibu. Tarehe 8 tutawauliza maswali magumu pale kwa Mkapa.
Benjamin, maswali magumu yapoje hayo maswali magumu?
Tutawauliza maswali magumu. Maswali magumu tutakaowauliza ni kwa ajili ya wale wazee wao wengine ambao misuli tumeiona. Mtu anasema ni kijana lakini unamuona uso kabisa ni kama mimi ninayezungumza hapa. Leo hii nikakwambia kwamba na miaka 22 au 24.
Unamuona kabisa pacha wako, wewe mnajuana nyinyi.
Kwa hiyo mimi nafikiri tarehe 8 maswali magumu yatawahusu. Wajiandae kiakili, waandae na wapenzi wao. Tutaenda kuwasachi. Tuna vijana damu changa, kila hatua wanafika.
Mnawasachi vipi? Mnawasachi vipi Benjamin?
Tutawasachi tu kwa kilomita tutakapokuwa tunazunguka uwanjani pale. Naona wao wana watu wawili watatu ambao ni vijana kama Maxi, nimemwona na kijana mmoja yule Andambwile, ndio vijana.
Wana Duke
Duke yule ni Duke Abuya tumemwona ana mapafu, lakini waliobaki hawa wengine ni wa kawaida sana tu.
Abuya, wakina nani, wakina Chama, Stefano Aziz Ki.
Chama Azizi yule kabeba mawe. Sasa mtu anaburuza mawe yule sio kuhangaika naye. Unahangaika na huyu Maxi ambaye bado anatembea uwanjani, sio Azizi. Azizi hana kazi.
Kwa hiyo kwa mujibu wako mtu hatari katika kikosi cha Young Africans ambaye wewe kidogo unamuhofia ni Max Nzengeli na sio Stefano Aziz Ki.
Stefano Azizi hana shughuli yote. Maxi ni mchezaji mzuri. Maxi ni mchezaji mzuri na hata katikati pale nimemwona kuna ongezeko la yule kijana Andembwile yule. Anatembea vizuri. Lakini sisi tumewaleta vijana. Tumewaleta vijana kama upande wa kulia huku atakaposimama Kijili. Kijili ana spidi. Kwa hiyo kitakachokuwa kinatokea pale Wasubiri tu, wasubiri.
Bwana, tumzungumzie Jean Charles Ahoua ambaye jana amefanya balaa kubwa sana akifunga magoli mawili katika mchezo wa kirafiki ambao mmecheza kule. Unamzungumzia vipi kijana huyu ambaye ni MVP katika ligi ya Ivory Coast, lakini msimu huu mmebahatika kupata huduma yake?
Ahoua nafikiri watu wasubiri waone balaa lake. Balaa lake ni zito. Na mnukuu, kuna mwandishi mmoja Ivory Coast alimzungumzia akasema wamepita wachezaji katika kituo hiki, lakini naweza nikasema kwamba huyu anaweza kawa ni the best number one. Kwa aina ya uchezaji, sifa zake, miondoko yake. Kwa tusubiri, na si hao watu. Wako watu karibia wanne watano. Hatari.
Unawatisha Benjamin wewe.
Hatari, hatari. Kuna wengine hawajaongelewa bado, lakini bado. Kwa hiyo tusubiri, tuna wachezaji wazuri. Hata huyu kijana Mzambia huyu bado ni mchezaji mzuri.
Joshua Mutale.
Motale huyu ana mapafu ya mbwa, ana uwezo wa kukimbia hapa na Kimara.
Kwa hao ndo watu wa kwenda kupima umri mmesema hao.
Hao sasa tutaenda kuwasachi kwamba nyinyi kweli mnao watu.
Wakina Kijili.
Kuna kipindi wao watutetea huyu nani mkongomani huyu alikuja kumsachi mzee wetu pale Onyango Tusila.
Tuisila Kisinda.
Kweli tuliona alimsachi mzee, alikuwa hajakaa sawa, akatia boko likawa tuta. Mzee akakaa akawaza akasema, kweli sikujiandaa, utu uzima dawa.
Utu uzima dawa.
Lakini na yeye akasema nitalipa tu kwa uwanja. Akaruka fedha, akatia kamba, ngoma ikaisha 1-1. Kwa hiyo sasa safari hii tumejiuliza, tumefanya maamuzi magumu. Sisi hatutakuwa baya na timu yetu kwa matokeo aina yoyote yatakayotoka, tuko sawa sawa, kwa sababu wameamua kutuletea wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji kwa muda mrefu.
Hapo wenyewe walikuwa wametamba sana kama ulivyoona mchezo wa juzi wa kirafiki dhidi ya Augsburg. Akaanza Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama, combination moja hiyo. Hapo Pacome wenyewe wanasema hakuwepo pamoja na Khalid Aucho. Lakini kipindi cha pili tunaona akakuingizia Prince Dube pamoja na Jean Othos Baleke ambao walicheza mastriker wawili pale. Hazikutishi hizo combination, kwamba combination gani ambayo wewe unaiogopa hapo zaidi, bora usikutane nayo?
Sisi hazitutishi kwa sababu wao walichoenda kuingia nacho waliingia na hamasa. Timu yao ni ile ile. Duka Due kutoka pale Singida kuja Jangwani ni sawa sawa na kutoka mtaa wa pili kuingia mtaa wa tatu. Umeelewa? Hawa wachezaji wengine labda huyu Boka ndo tunaweza kusema kwamba ni mgeni. Na mtu mgeni kwenye wachezaji 10 utaenda kulikava tu kwa haraka kwa sababu uliowakuta wenzio wote ni wenyeji. Kwa Yanga ni ile ile. Sisi itawapa wakati mgumu kwa sababu tuna zaidi ya wachezaji 10 ambao ni wageni watupu. Kwa hiyo wao watakaa sasa kutufuatilia na kutusoma sisi. Je, wana mikimbio ipi? Sasa mikimbio yetu sisi hawaijui.
Wanachezaje?
Sisi tunawafahamu wao. Gamondi ajiandae kuwa na zaidi ya mbinu 2 mpaka 3. Lakini option yake ikiwa hiyo hiyo moja, sisi tutaenda kumchallenge tu kwa sababu tuna vijana ambao tayari wanaingia kwenye mifumo na huyu mwalimu ni mpya, hajajua mifumo yake ikoje.
Wacha wewe Benjamin.
Kwa hiyo yeye aanze kukaa jukwaani kutufuatilia sisi na tutamlazimisha.
Atawafuatilia kupitia nini sasa? Maanake umesema nyinyi wachezaji ni wapya, kocha ni mpya. Maanake kwa maana mbinu zake au mbinu zenu hazifahamiki. Tofauti na nyinyi labda mmeshamsoma katika mchezo wa kwanza, lakini pia kwa aina yake ya soka ambalo hata katika msimu uliopita ligi ya mabingwa pamoja na ligi hapa ndani mwalimu anaweza kumsoma kuanzia pale.
Atatuangalia tarehe 3 tutakapocheza Simba Day, ndo atakaa jukwaani kama kawaida yake. Hata mwaka jana alikaaga jukwaani, lakini tukaenda tukamlamba mkono. Kwa hiyo yeye aje akae jukwaani atufuatilie, lakini sasa kutufuatilia kwa siku moja hakutoweza, kwa sababu mwalimu atakuwa na option nyingine ambayo atakuwa hajaiona. Na hiyo option zake tushaangalia, mwalimu atakuwa ameangalia mikanda yake, uchezaji wake, mbinu zake na aina ya wachezaji alionao. Kwa hiyo wale wazee wajiandae tu. Wajiandae.
Vipi, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia sasa watani zako Young Africans kuelekea tarehe 8? Maanake wote mkiwa mnatamba, wote mkiwa na hali, mkiwa na hamasa, kila mmoja akiamini kwamba anaenda kufa siku hiyo. Wewe unawaambia nini watani zako Young Africans?
Cha kuambia watani zetu sisi, kwanza tuna uchungu sana sisi. Hii zawadi waliowapa ya magoli 5 na hao watu wao tulioyaondoa yale maduka. Kwa hiyo sisi hata kama hatutoweza kulipa zile goli 5, Tunataka tuwape vipigo ambavyo vitawapa maumivu ndani ya wachezaji wao ambao wanaona kwamba wana kikosi bora, wana mastaa. Tutaenda kupita humo humo na kikosi hiki. Yaani wajiandae kiakili mapema. Wajiandae mapema kabisa. Tutapita hapo hapo kwa Gamondi.
Unakupita hapo hapo unamaanisha nini wewe? Mbona unawatisha sana?
Na maanisha kwamba wataenda kupokea kipigo kizuri tu. Sisi hatumaanishi lazima zipatikane goli tano. Goli tano kipindi kile sisi ilikuwa ni zawadi waliowapa. Kwa hiyo kipigo cha goli moja, goli mbili kawaida tu kwa timu kama ile ya Yanga ile. Hatuoni wa kutuzuia. Hatuoni wa kutuzuia pale.
Kwa mziki ule wa Yanga?
Hawana mziki wote. Yanga walichocheza hata ile mechi ya juzi ni hamasa, na siku zote Yanga wanachezaga na hamasa tu. Lakini mbinu za kiakili kiuchezaji ni mchezaji moja moja. Kwa hiyo hamasa ndio ilikuwa kubwa. Bwana yeye tunacheza na timu kubwa, tunaangaliwa dunia nzima, kwa kila mmoja ajitoe. Ndio hiyo hamasa aliyoingia nayo. Basi wengine wanatumia maguvu, akili kidogo. Tuna vijana ambao bado wanakopi mpira.
Wanasema sasa hivi nyinyi mechi zenu mnacheza za uchochoroni, hazionekani kwenye television. Kesho wanacheza tena, inaonyeshwa kwenye television pale dhidi ya TX Galaxy.
TX Galaxy ni timu ya daraja la kwanza. Wao wanasema tumecheza na daraja la pili. Ni timu ya kawaida tu, na timu ile imesema haitaki kuonyeshwa pia. Kwa hiyo sisi hatutaki kuuza mbinu zetu, watu ngoje tu.
Hamna wasiwasi.
Ndio maana tukasema tusionyeshwe. Kula ubwabwa, nyama ziko chini, utakutana nazo huko huko. Wajiandae tu.
Usiwe na wasiwasi.
Tumewaandalia chakula kizuri, watakifurahia tu.
Hivi wakumbushe na nyinyi mlishawahi kucheza na Sevilla?
Sisi hawa kila tukio tunalolifanya sisi, wao ndo lazima wapite. Tumecheza tournament hapa na timu za Kongo, Mazembe na wale nani wale wa Sudani wale, tumecheza na Sevilla hapa, timu bora kabisa. Kwa hiyo wao wasijione kwamba ndo wa kwanza kucheza.
Mliandaa nyinyi ile Simba lile.
Tuliandaa sisi na SportPesa, wakatuletea vilabu vizuri hapa. Wenzetu Nairobi wakacheza na Everton. Kwa wao walishachelewa kwa sababu hawakuwahi kufika kwenye level ambazo Simba amefika. Yeah.
Kwa una maana nini? Nani nyinyi ndio role model wa Yanga?
Sisi ndo kubwa, baba lao. Kwa kila hatua lazima sisi watu appreciate kwamba yes, hawa Simba mnyama, kila hatua tunayokanyaga yeye ndo anafuata. Kwa hiyo anajipaswa kujifunza mengi kupitia Simba.
Mingi. Vipi sasa hivi kwa mziki ambao upo nao, mtashiriki shirikisho, mnataka muwafundishe namna ya kwenda fainali au na kuchukua kabisa kombe?
Sisi hatuhitaji tena kurudia fainali, tunahitaji kwenda kubeba hiki kikombe na kukileta hapa ili wajifunze kabisa. Hiki kikombe hakika tunaenda kukileta hiki kikombe Rahisi mno, hatuoni wa kutuzuia huko.
Ni rahisi kiasi hivi?
Walioko huko wote ni wadogo kwetu sisi, walioko huko, awe Zamalek awe nani, hawana level sasa, kwa sababu wote tayari tushavuka viwango vyao.
Kazi wanayo.
Wajiandae tu wote walioko huko, tunapitia mmoja mmoja. Yeah.